KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, leo nimekuambia tupo na wasanii ambao ukikaa kwenye Kombolela ile muda fulani hivi unastuka kidogo. Tuko na mwana mama, Mama Mashavu. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, unaotikisa nyumba mzee Kikala. Unawatisha usiku wewe. Ila ni shida nini kwanza ile usiku ule wa manane?
Mtu wa usiku sana Binti Msumi ndo mchawi.
Lile joka lake vipi?
Balaa. Yaani wewe ndo hatari.
Hafai kabisa.
Hatari. Binti Msumi.
Amesababisha baba yenu mpaka anaumwa bana kidegedege.
Yaani ndio maana ametaja talaka tunapiga vigelegele, achike tu kwa kweli.
Kweli. Na huo muziki mpya uliokuja sasa hivi mtauweza?
Huyo Shangazi Mwaija? Si damu yetu ile. Tutaendana nayo tu.
Vipi Kombolela, tuambieni mambo 2026 yakoje? Kama wewe ndio mdau mkubwa pale kwenye jumba lile.
Yako fresh, mpangilio uko sawa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huo. Tunaomba Allah tuvuke salama. Inshallah mambo mazuri zaidi yanakuja.
Hebu tuambie shughuli hii ambayo uko sasa hivi usiku mpaka sasa hivi umeionaje? Iko lele au iko vipi?
Shughuli iko fresh, iko poa, tumeenjoy. Kwa sisi Waswahili tumeenjoy hasa kwa mambo hapa ya Kiswahili. Na sisi Waswahili ndio sisi, kwa hiyo tumeona raha tu.
Mambo yenu ya Kombolela.
Kama kawaida.
Mwanao kaolewa vipi sasa ndoa zake kule ndoa mpaka sasa usiku?
Ukishaoa, yaani ukiolewa.
Kaolewa na Mwarabu ujue hilo.
Mwarabu ni Mwarabu tu. Hataki watoto wa mwisho lakini Mwarabu.
Watoto wengi wengi unajua 4, 5, 6, 10.
Ndio maana yake nipate na mimi wa kucheza nao wajukuu.
Unazungumzaje kuhusiana na mambo ambayo wewe ni kioo cha jamii sasa hivi? Tuna watu wengi wanakupenda. Umeingia tu jopo la watu limekupokea. Unajisikiaje? Una feel vipi kama msanii?
Najisikia vizuri. Ukipokea lazima ujisikie vizuri. Siku zote. Na hasa watu wakikupokea vizuri basi unajisikia vizuri. Kwa hiyo endelea kunipokea zaidi.
Unazungumzaje?
Mwaka huu natarajia kufanya kazi zangu. Pia na mimi kujikongoja. Kwa hiyo nitataka wasanii pia, nitafanya audition kwa ajili ya wasanii. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa kwenye mipango yangu ya siku nyingi sana. Sababu nina kampuni yangu Siwa Entertainment na NGO yangu Siwa Foundation. Kwa hiyo nitaanza kujitegemea kwa kazi zangu pia na kazi za bosi wangu pia nitafanya. Kwa hiyo mimi niko kote kote napiga miguu yote.
Sasa je, na fursa ikoje kwa vijana?
Na ndio maana nataka nifanye hivyo ili kwa ajili ya kubeba vijana. Kwa sababu message ni nyingi, simu ni nyingi, kila mtu anataka kupambania ndoto yake. Kwa hiyo nitawapataje wale? Ndio maana nataka nifanye hicho kitu ili kubeba vijana wenzangu ambao wana ndoto kama zangu.
Kwa hiyo utachukua vijana ambao ndio kama wao ndio wale tayari washajichanganya, gari limeshaanza kuchangamka.
Ambao na nitakaochukua ambao ndio wanaanza. Ili niende nao hata siku akikaa wajue Dasiwa alinisaidia hilo.
Basi sawa, basi tukaribishe kwenye siku ambayo unazindua basi au ushazindua?
Hiyo imeshazinduliwa, lakini nitawakaribisha siku ambayo nafanya audition kwa ajili ya kutaka kuja vipaji vya wasanii, nitawaita, mtakuwepo siku hiyo.
Sawa. Asante Dasim. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.